Halmashauri zetu za mkoa wa Katavi. Kwa hiyo afisa elimu wa mkoa na msaidizi wako afisa michezo, naomba ili mlisimamie kuhakikisha kwamba tunapata mpango mkakati wa sekta ya michezo ambayo itakuwa ni michezo inayoanzia kwenye ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, yaani kwa maana vijana mpaka wakubwa. Lakini pia ni lazima iainishe pia uanzishwaji wa akademi za michezo ndani ya mkoa wetu ili kuimarisha hii sekta. Tumeshuhudia katika miaka ya hivi karibuni vijana kupitia michezo hii ya UMISETA, UMITASHUMTA wakipanda juu na kwenda kuchezea timu za taifa. Kwa hiyo tunatarajia sasa kupitia kwenu hiyo wanamichezo tutapata vijana ambao watacheza timu za taifa, wataenda kuchezea Simba Sports Club, wataenda kuchezea Yanga kutoka hapa Katavi. Jipigieni makofi. Lakini pia katika mkakati huo, kabla hatujaanza mkakati huo, nitoe maelekezo pia kwa halmashauri zetu zote kwamba halmashauri ziendelee kusimamia michezo na maeneo mengine ndani ya mkoa wetu kuhakikisha kwamba michezo inakuwa ni nyenzo ya kuwaunganisha watu mbalimbali wenye umri mbalimbali waliopo katika sekta mbalimbali ili kuimarisha shughuli mbalimbali ndani ya mkoa wetu. Mshikamano ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mkoa huu unaimarika zaidi. Lakini pia halmashauri ziendelee kusimamia na kuboresha miundombinu ya michezo katika maeneo yao ili vijana wetu waweze kucheza kwenye viwanja vilivyo bora, waweze kupata vifaa vingine ambavyo vitasaidia shughuli mbalimbali za michezo. Lakini mafunzo ya michezo ni jambo muhimu ambalo lazima liwe na msisitizo katika mkoa wetu. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali, ni wajibu pia wa sekta binafsi kusimamia uendelezaji wa sekta hii muhimu ya michezo.
Kulikuwa na mashindano ya wanafunzi wa shule za msingi UMITASHUMTA, na tulikuwa na wanamichezo 500 pamoja na viongozi wao. Lengo la mashindano haya ni kwanza kutafuta timu nzuri itakayowakilisha mkoa, lakini pia kuibua vipaji vya wanamichezo kwa maana ya kusaidia nchi baadaye katika timu zetu za taifa. Na hadi siku ya leo tulishindana kwa muda wa siku 3. Tulikuwa na kamati mbalimbali za kuwateua wanafunzi waliofanya vizuri wenye vipaji kwa maana weledi wa kuwakilisha mkoa, na kama mlivyoona basi tumetangaza jumla ya wanamichezo 120 wa michezo mbalimbali na wako tayari kukaa kambi kuanzia siku ya leo hadi tarehe 4 na tarehe 5 safari ya kwenda Tabora itaanza kwa ajili ya mashindano ya taifa.
Mashindano yalikuwa mazuri msimu huu, tunashukuru Mungu, timu zimekuja zimejipanga vizuri. Wengi timu zimekuja tayari sasa hivi nafikiri tumepata elimu ya kutosha. Timu zimekuja zikiwa vizuri na tumepambana vizuri, tumeshindana vizuri na tumepata wachezaji ambao ni wazuri.
Hapa.
Ni kweli misimu ya nyuma tulikuwa tufanye vizuri, nafikiri msimu wa mwaka jana sio sawa na msimu wa mwaka huu.
Wachezaji wa manispaa na walimu mliochagua timu ya mkoa msogee hapa.
Mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi kuliko mwaka jana. Maana timu hii kwa mfano mimi nilianza kuandaa toka mwaka jana, nilipomaliza mashindano ya taifa mwaka jana nimeiandaa mpaka mwaka huu. Kwa hiyo nafikiri tutakwenda kupambana vizuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Jeremia Sanga, mwalimu wa timu ya mpira wa miguu UMITASHUMITA Katavi kwa mwaka huu 2024. Tumejipanga hizi kwa jumla, tumejipanga na vijana wako katika hamasa nzuri na imani tutarudi na kombe. Timu iliyopita tukufanya vizuri sana, timu iliishia katika hatua ya makundi, lakini kwa mwaka huu tumejipanga zaidi hadi kufika fainali, ikiwezekana kuchukua kombe.
Tunajipanga vizuri tuhakikishe tunaenda kuchukua ubingwa. Maandalizi yako vizuri, walimu wametuandaa vizuri tangia michezo ya awali mpaka sasa tulipofika tuko vizuri. Zaidi tunaenda kupambana, tunahakikisha tunapata ubingwa.
Walimu wetu wa michezo walikuwa wanatoa sindano, wakatuandaa vizuri kuanzia kwenye mazoezi mpaka tumefikia.